Alright, Tanzania ndani ya Mzawa Media, kama unavyoona unaweza kuona hapa ni John Timba ndani ya Mzawa Media, na hapa ni Pasiansi. Unaona wananchi wameweza kukaa kwa wingi sana. Ni maandalizi kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na hawa ni Mjata kama unavyoweza kuona, Mjata wamejipanga vizuri sana kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Rais. Hii ni Pasiansi kama unavyoweza kuona, imependeza, watu wamejipanga kweli kweli kwa ajili ya kuweza kumpokea Mheshimiwa Rais. Nyinyi kama Mjata mmejipanga vipi?
Sisi tumejipanga vizuri kwa sababu sisi ni muungano wa jamii Tanzania, kifupi Mjata, ila na sisi shughuli zetu nyingi ziko karibu na wajamii, ndio maana tumeamua leo kuwa pamoja na wanajamii kumkaribisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu.
Kuna wengine wakikuona kwa namna hiyo wanashindwa kuelewa kwamba nyinyi ni watu gani, yani ni Mjata. Kuna mtu mwingine anaweza kujiuliza swali kwamba Mjata mnahusika na kitu gani na ni kwa nini mkaamua kujiita Mjata? Hebu jaribu kuelewesha.
Mjata ni kifupi. Yes, Mjata ni kifupi, ila kirefu ni muungano wa jamii Tanzania. Sisi Mjata ni tunadili sana na jamii, au pia ni ambao kuna mradi wetu unaitwa kampeni dhidi ya maovu. Kampeni dhidi ya maovu ni tunaangalia matatizo yote ambayo yanahusu jamii, au sisi tunayatatua kwa ufasaha zaidi.
Hawa ni Mjata kama unavyoweza kuona, wamependeza kweli kweli, wamejipanga kwa ajili ya kuhakikisha wanampokea Mheshimiwa Rais na anafika kwa usalama zaidi. Kama unavyoweza kuona hapa, mwamba amevaa picha ya Mheshimiwa Rais, anapendeza kweli kweli, na Mjata wanapendeza kweli kweli. Ndugu yangu, habari yako?
Salama kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Ninaitwa Afisa Mwangalizi Baraka Joel Lugoe.
Afisa Mwangalizi.
Yes.
Wewe umejipanga vipi kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Rais?
Kwa kweli nimejipanga vizuri kumpokea Mheshimiwa Rais, na kama afisa mwangalizi wa jamii nipo kwa ajili ya kuiangalia jamii iwe salama pamoja na rais wetu mwenyewe akiwa salama. Ndio.
Asante sana, asante sana. Naona mpo vizuri, mnavutia. Hii ni Pasiansi. Pasiansi kama unavyoweza kuona jamu hili. Jamu lote hili linamsubiria Mheshimiwa Rais. Yaani wanahamnaye kweli kweli. Na tumeweza kuona ni watu ambao wana umoja, wanaonyesha ile nguvu ya kwamba wanatamani kumuona Mheshimiwa Rais na kuzungumza naye. Endelea kuwa nami kwa ajili ya kuchukua matukio mengine.